Ele swakelwa manga e nganya weto e tangani abweto e lolenge ho o e mtambala e lolololololo itombwe e oh.
Na kukaribisha kwa mara nyingine tena ukiwa ni mtazamaji mpendwa kabisa wa Didas TV kwa kuweza kutufuatilia kwa siku ya leo. Nikujuze kwamba kabla ya kuanza nikujuze, naweza kupendelea kama hauja subscribe kundi letu, unaweza kusubscribe pia uweze kulike, uweze kucomment na pia uwe mtu ambaye una share kazi zetu. Nikujuze mbele ya kamera niite Antoine Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Tuko na kiongozi hapa ambaye tutakuwa naye, tutakwenda kuongelea mambo mengi kuhusiana na kundi ambalo lilijulikana hapa ndani ya mji wa Baraka, kundi la Banabankare. Banabankare, tulihitaji kufahamu Banabankare ni nini, ilianza lipi, iliundwa kwa faida gani ya raia wa mji wa Baraka au ilikuwa na malengo gani? Pia tutapenda kujua Banabankare mpaka sasa hivi ndani ya mji wa Baraka haisikiliki, ni wapi ilipoishia? Majibu hayo yote utakwenda kuyasikiliza kwake kiongozi ambaye atakwenda kujitambulisha. Kiongozi, jambo.
Jambo.
Ungeweza kujitambulisha?
Ya, kwa majina mimi naitwa Delu Lokole Ikyamba. Mimi ndimi kiongozi wa shirika la Banabankare.
Asante sana kiongozi, tutakuwa na mengi ambayo tutakuwa nayo hapa kwa siku ya leo, kwa kuwa raia wengi wa mji wa Baraka na wale walioko nje ndani ya mji wa Baraka wanakuwa na maswali mengi, wanahitaji kufahamu kwanza shirika la Banabankare ni nini?
Asante sana bwana journaliste wa hilo swali na nalirudilia mara kwa mara. Shirika la Banabankare nataka kusema, nataka kuunganisha yani watu wote wanaoishi ndani ya jiji letu la Baraka na wanaoishi nje ya jiji letu la Baraka, lakini wanaokuwa na vision ya mji huu wetu wa Baraka.
Yeah.
Ya, ni kusema kama hilo kwanza ndilo Banabankare. C'est-à-dire ni kama vile mtu ataweza kuitwa mwana Tuvya, mwana Kin, mwana Beki.
Asante sana, na labda watu wangehitaji kufahamu Banabankare iliundwa lini?
Ya Banabankare hivi sasa tumekuwa na miaka 3 kama sikusahau kundi hili limeundwa. Ya. Na kundi hili liliundwa kwa kutia watoto wote wa Baraka kwa umoja, kwa kupiganisha ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa lugha, discrimination yoyote ile ndani ya mji wetu wa Baraka, pamoja na maendeleo na kutetea haki za watoto wa mji wetu wa Baraka na tarafa mzima ya Fizi.
Asante sana. Ukiangalia siku za nyuma hapo, watu wengi wanajiuliza kwamba siku za nyuma mlikuwa yani kama mmekuja moto hivyo, wakajiuliza kwamba ni nguvu za soda uje, kwa sababu mlipokuja mliweza kuorganize mpaka machampionnat lokali za hapa ndani ya mji wa Baraka, mkaweza kutia hata vitu vingi kama vile mikopo inavyosemekana. Sasa ukiangalia siku hizi hapa ambazo tunaendelea kuishi ni kama vile Banabankare mmezima sana. Nini inaweza kuwa chanzo cha nyinyi kuzima?
Ya bwana journaliste, mimi kungambo yangu siwezi kusema kama tumezima, mbali tunazidi kuendelea. Ya, unajua katika kundi au katika association yoyote, kila mtu huwa anakuja na lengo lake. Ile ni kama vile treni linakwenda linasusha kila mtu ndani ya kituo chake. Najua kuna watu waliingia humu, niingie kwenye kundi la wanabankar ili niende nikapate. Lakini vision yetu sisi ilikuwa wewe ujitoe sadaka kwa kusaidia wengine. Na pale ndio kumekuja hiyo mawazo yetu. Na wale wote waliokuja kwa lengo niingie kwenye kundi la wanabankar ili mimi nifaidike kwa faida yangu hiyo binafsi, wasio kuwa kwenye lengo yetu wale hawakupatika. Na kwa kweli ulisema tumekuja moto, sijui tukazimika. Hapana, moto ule ulikuwepo na kila kitu kinakwenda na wakati wao. Na kizani sisi tulipopata ili wazo, tulilalamika ngambo na ngambo, tukaongea na watoto wetu wako nje wana bankar. Umoja alikuwa kama vile mbunge, alitoa hela zake kwa kusema tuchangamshe mji na kusafisha uwanja wetu wa maendeleo kwa kuchezesha matournoi. Na kizani muliona tournoi zetu zilipita vizuri, Tulicheza tournoi ya $3000, na ijapokuwa kulitaka kuingia katika kama tatizo kidogo kidogo kufuatana na hali ya finance, lakini Mungu alitujalia tulimaliza mambo yetu mazuri.
Yeah.
Najua hadi mpaka leo hakujawa mashindano ya mpira iliyokuwa organisé na kundi lolote au shirika lolote kushinda shirika la Banabankar. Na ningesema kama sisi hatuzimiki, sisi tunakwenda na wakati na muda gisi ulivyo na besoin gisi ilivyo inatakiwa kwa ile dakika na kufuatana na uchumi wa kipesa.
Yeah.
Kwa kweli uliona sisi hapo nyuma tulikuwa na kitu kinaitwa tunafanya macontribution locale yetu na tunalilia kwa wadhamini fulani fulani, pia tunatembelea hata maofisi zetu hizi zenye ziko katika mji wetu wa Baraka kuwaonesha lengo letu, mawazo yetu na misio yetu ni nini.
Yeah.
Wale wanaokuwa na msaada kama vile wa chef de bureau wanatusaidia. Tulifanya misaada ya kutizama wagonjwa kwenye hospitali,
Yeah.
wanafunzi tuliwasaidia mabuku. Tatizo nilikuja kuona hapa wakati ulipokaribia kwenye uchaguzi, kundi lilikwenda kama vile kuyumba kidogo na masuala ya wafanyasiasa, kama vile kununua kundi, lakini kundi sio la wafanyasiasa au sio la mtu yeyote au sio la kwangu au la mtu yeyote. Kundi ni la watoto wote wa Fizi, watoto Kongomani wote kwa jumla, watoto wote wa Baraka wanaojiunga kwa vision ya mji wetu wa Baraka.
Yeah.
Na leo ukiona tulipata mzamini mheshimiwa Vice Gouverneur Jean-Jacques Elakano.
Yeah.
Tulifanya projet zetu mbili. Tulifanya projet ya kilalo na projet ya kurehabiliter meme tena stade ile ya maendeleo, lakini alituambia tuchague mradi umoja ili ni wa finance. Mais tulikuja kuona kitu cha muhimu sana, ile stade tulishawahi kuiaméliorer, wagonjwa tushawahi kuwasaidia. Tuliona tuzingatie kwa mradi wa kilalo kilipojengwa hapo quartier Aibaz, barabara ya Mosque. Na kizani ukitembelea pale bwana journaliste, utaona ni kilalo kizuri kimejengwa kwa pesa nyingi na ni kilalo cha 50 ton en tout cas kinaendeza condition. Najua ile ni mafaa kubwa, na kwa ajili ya ile kilalo watu wataweza kupigia Banabankar mikono na kizani na mji wote unafurahi.
Yeah.
Sasa bila sisi Banabankar kumshtua au kufanya ile projet na kizani hatungepata hiyo financement. Kwa hiyo naweza kusema kama tunakwenda na wakati. Watu wengi wanapenda vile vitu vya kukuna kuna mapombe mapombe hadharani, vurugu vurugu visiokuwa na maana, lakini tulichange ma stratégie ya kufanya vitu vya kudumu.
Yeah. Asante. Kutokana na hayo, labda pia tungeweza kujua vitu gani ambavyo mnavilenga huko mbele, ha? Kama projet gani ambazo mnaandaa na Banabankar juu ya watu wanaoishi ndani ya mji wa Baraka?
Sisi ndani ya mwaka huu tulikuwa tunaandaa mlimo na kizani tulipata terrain Kubalala, tuko na terrain kubwa pale tuliuza, tuko na terrain Mkenja tuliuza pale. Ingekuwa hii vurugu ya hali ya hewa ya kisiasa ndio imetuharibishia mambo mengi, kwa sababu katika sisi kuna wengine walikwenda katika nchi za ugenini katika hii vurugu ilipoingia, wengine sijui watu hawako sawasawa, ya utajikuta hata kwenye kukutana yetu kuna kuwa magumu sana kufatana na hali ya usalama, na ndio maana tunaomba usalama ukiwa, mambo yote yatakuwa mazuri, kwa sababu sisi tuna ndani ya shirika yetu vision zetu inakuwa katika maendeleo mambo ya mlimo zaidi.
Yeah.
Hiyo ndio inakuwa kipawa mbele sana kwetu. Tunakuwa na kitu kinaitwa mambo ya usafi ndani ya jiji letu.
Yeah.
Tulifanya hapa, ijapokuwa kama vyombo viliharibika, tunazima zima watu hao wa masalongo, vimoja vinapotea, vingine vinaharibika, na sisi wenyewe tunajitolea.
Yeah.
Kwa hiyo mambo ni mengi nikayataja.
Asante sana. Na kwa kumalizia malizia hivi, ungekuwa na ujumbe gani juu ya watu ambao wanaweza kuwa na misaada juu ya kutuma tena kundi la Banabankar liendelee, na pia ndani ya mji wa Baraka raia wanaweza kuwa na ujumbe gani juu yao?
Ya, mimi naweza ambia ujumbe wangu maalumu kwa watoto wote wa Baraka na territoire mzima ya Fizi.
Kundi la Banabankar sio kundi linaolenga siasa au sio la wafanya siasa, lakini tunagusia mambo ya kisiasa. Kama vipi? Kama vile kushukuru mfanya siasa anayetenda mambo mazuri. Sisi tunapaswa kumshukuru mfanya siasa akijenga kwa mfano kilalo, anasaidia mayatima, sherti sisi watoto wa Baraka tumpe hizo shukrani zake. Ya, tuko pale kwa kucritiquer. Sisi watoto wa Baraka tuko pale kwa kupiganisha ubaguzi wa ukabila. Baraka leo ishakuwa vile. Sio mpaka kabila moja la Wabembe, Wazoba, hapana. Kabila zote zinazoishi ndani ya Baraka. Sisi wote ni watoto wa Baraka bila ubaguzi. Kwa sababu tunaona wageni wanatoka sehemu mbalimbali, ndio wanajenga maétages au mabuilding, ma 4 niveau, 3 niveau. Eske ni kusema ni mpaka Mubembe? Hapana, sisi wote ni watoto wa Baraka. Ya, naweza kuambia watu watusogelee, ulia kutusema sema nje, tusogelee ujue Banabankar ni nini na vision yetu ni kitu gani. Nimeona niongea madogo hapa ni madogo tu. Karibia shirika letu lina vitambulisho vya kiserikali. Tunatetea haki ya unyanyasaji, ya haki yoyote ile ya kuzurumiwa, ya sijui ya vurugu yoyote ile ya mji wetu, sisi wana Bankare tunaitetea.
Asante sana mtazamaji wa Didas TV, niseme kwamba tunakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia kwa mara nyingine tena. Tulikuwa naye kiongozi ambaye ni Delo Kyamba, mkurugenzi wa shirika la Banabankar ndani ya mji wa Baraka. Mimi ulikuwa nami nite Antoine Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Usikose kulike, kucomment, kushare kazi zetu. Kiongozi, tunakushukuru kwa muda wako.
Na mimi nashukuru zaidi.
Asante.
Asante bwana journalist.
Eleswakelwa manga e. Nganya weto e.